Haya, mimi kwanza nataka kushukuru watu wa bunge kwa sababu tumeenda matanga ya Derrick kwa ile mchango tumeweza kuchanga, mamake ameona tumejaribu kustretch mali tungeweza. Haya, nataka kuanza na baba yetu Raila Amolo Odinga. Mimi baba, nataka kukuambia kitu ambayo unatafuta haiko parliament. Kitu unatafuta baba iko kwa miguu zetu. Sisi tukikimbia town, tukivurugana, kitu unatafuta utapata. Ama aje? Vijana power.
Mwambie, mwambie.
Haya, vijana power. Vijana power. Mimi nataka kuambia Raila Odinga ile kitu anatafuta haiko parliament. Atupatie kazi, tumtolee hiyo kiti CBD. Tuvurugane, tukivurugana mchana wana negotiate usiku. Tukifanya maandamano mchana, mazungumzo usiku. Siku tatu ya nne Ruto ataongea vizuri. Atakuwa amesikia kilio cha wananchi. Atakuwa amefungua sava. Ruto atakuwa ameteremsha bei ya chakula. Atakuwa ameteremsha bei ya stima. Gharama ya maisha itakuwa wapi? Chini. So baba, ile kitu unatafuta akina Jalango na akina wale wenye walienda kwake, sioni kama watakusaidia. Sisi wananchi baba ndio tutakusaidia. Vijana power. Power. Vijana power. Power. Leo asubuhi tulirauka kuona David Ndii ambaye ni spokesperson wa Ruto. Niliona David Ndii akisema hivi.
Oya, oya, kama wewe si
Mtoke hapo, mnafanya nini ujinga?
oya buda, tokeni hapo.
Mnafanya mimi ndio spika.
Haya vijana, David Ndii leo jana alirauka kusema hivi that Treasury haina pesa na imeshindwa kulipa watu mishahara zao. Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, kama umeshindwa kuendeleza nchi ya Kenya, tafadhali ondoka State House. Kama
Toka! Toka!
Akufe.
Atoke!
Imefika mahali wafanyikazi wa serikali wakakosa mshahara.
Atoke.
Na mimi nikikumbuka President Mwai Kibaki alikuta nchi kama imesota, hakulaumu Moi. Mtu anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta akakuja akapata Kibaki, hakumlaumu. So William Ruto, usitupee story na hekaya za Bunwasi ati wewe unalaumu Uhuru Muigai Kenyatta. Kama umeshindwa kutekeleza matakwa ya Wakenya, toka State House.
Ile kitu unaona
Aende kabisa.
Kama umeshindwa kufanyia Wakenya kazi, William Ruto afanye nini?
Atoke ama akufe.
Aende.
Toka!
William Ruto afanye nini?
Akufe. Toka!
Asonge ama asisonge?
Kwende!
Asonge ama asisonge? Haya, kitu ingine, police brutality. Siku ya maandamano, polisi kazi yenu ni kulinda raia. Nyinyi mliua kijana wetu anaitwa Derrick, leo tumemzika, leo tumeenda matanga yake. Mimi nataka kukwambia Derrick, don't rest in peace.
Bwana Ruto.
Furuga hao watu ambao walikuua.
Bwana Ruto. Yote. Bwana Chebukati.
Usi rest in peace, wasumbue hadi waitane.
Anyonga. Nyonga Gachagua.
Wa huyo anasema Gwara Ruto, mimi naambia Derrick, kaa kwa ndani ya William Samoei Ruto, msumbue hadi ajitoe.
Nyonga. Mpaka kichwa ikonde.
Haya, vijana power, vijana power, jamii ya Wakikuyu, ndiko kwenu sasa. Mi nimeona nimeingiliwa sana, ati mi ni msichana mwenye ana support William Ruto. Mimi kuna kitu nataka
Una support nani?
sahii tuko kwa urembo, sahii tuko kwa kufanyia Wakenya kazi. Sahii urembo haina maana, cha maana ni ile kitu ambayo tunafanyia Wakenya. So mi nataka kuambia watu ambao wanasema ati mimi si mtu wa mlima, nataka kuambia Kenya tunapaswa tuondoke kwa kitu inaitwa ukabila. Ukabila haijui shida yenye niko nayo.
Yeah.
Ukabila haijui unga kama imepanda. Ukabila haijui karo imepanda. Karo ikipanda kwa Mkikuyu inapanda kwa Mjaluo, inapanda kwa Mkamba, inapanda kwa Mgiriama na Mpokot.
Hata mgala kila mtu.
Unanielewa? So si kusupport ati mimi ni mtu wa Mount Kenya, ati nikifinyiliwa na William Ruto napaswa nipige makofi kwa sababu anakuwa na Gachagua. Gachagua si babangu, anileteangi chakula kwa meza.
Si ndio?
So nikienda kutafuta,
Ambia yeye. Akili ya Ruto.
mimi nikienda kutafuta pesa, mimi na sweat bibi yangu, na hiyo pesa yangu lazima ikienda kwa duka ifanye kazi, na kama haiwezi fanya kazi nitaandamana.
Kweli.
Kama hiyo pesa haiwezi fanya kazi nitafanya nini? Nitaandamana. Sitataka kujua kama ni William Ruto ama ni Gachagua. Jambo la mwisho, mmeshinda kukitutishia. Sijui sisi ni watu wa Mount Kenya, Sijui sisi ni watoto wa Maumau. William Samoei Ruto, haujachaguliwa na wananchi kwa sababu ulikuwa na watu wa Maumau. Ulichaguliwa na wananchi wafanyie kazi. Kama umeshindwa kufanya kazi ya mwananchi ni unatoka. Hauwezi tishia wananchi wote ati wewe ni mtu wa Maumau. Ati kila asubuhi tukirauka Ichung'wah sisi ni watoto wa Maumau. Tukisema hivi Gachagua sisi ni watoto wa Maumau. Mimi nataka kukuambia, mkiendelea kujigamba na kujipiga kifua na mshughulikie wananchi, sisi wananchi wenyewe tutaandamana bila Raila Odinga. Vijana power, vijana power, si tutaandamana.
Yes.
Hata baba uende kwa handshake, sisi tutaandamana kwa sababu saizi stima imepanda, unga imepanda, karo imepanda na William Ruto hatushughulikii.
Lazima kesho.
Nikimalizia niseme hivi, namalizia ndio nipatie ndugu yangu hapa nafasi ya ongee.
Huyu ni spika.
Mimi
Haya, vijana power, vijana power. Si summarize, naongea kitu ya mwisho. Nataka kusema hivi, it is up to us Kenyans. Tuungane tuishi kama Wakenya. It is up to us Kenyans. Tuache kitu inaitwa ukabila kabla ituchimbie shimo na ituzike. Kwa sababu nikiangalia hata kwa comments online unapata akina Chepu na Kip wako side ya Ruto. Nashangaa huyo Chepu na Kip analetwa na unga, analetwa unga na Ruto. Nikiangalia hiyo side ingine, watu ambao wametoka kwa mlima ka percentage kengine wanatutukana kwa sababu ya kusupport Raila Odinga. Mimi nawaomba vijana, kabila yetu ni vijana. Sisi vijana hatunanga tribe. Sisi kabila yetu inakuanga youth. So we have to stand when Kenyans needs us. Na tuache ukabila tukang'ang'anie zile shida ambazo zinatukumba, si ndio?
Eh. Yes.
Na mimi nikimalizia niseme unga iende wapi?
Chini.
Unga irudi wapi?
Chini.
Stima iende wapi? Chini. Karo ya shule iende wapi? Vijana power. Vijana power.